Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kabla ya yote tunaomba utufikishie salamu zetu za pole kwa Mheshimiwa Rais, kwa sababu tunatambua wilaya ya Hanang kule mkoa wa Manyara, ndugu zetu kule walipata maafa makubwa ambayo yalipoteza watu wengi, lakini mji ule uliharibika kabisa. Na tunatambua kazi kubwa ambayo serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan inaifanya kule kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Na sisi wana Mbarali tulikuwa pamoja nanyi serikali kwa kuwaombea ndugu zetu kule Hanang. Kwa kweli poleni sana na utufikishie salamu za pole kabisa kwa Mheshimiwa Rais wetu. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi leo ni washukuru sana. Tuanze kumshukuru Mheshimiwa Rais. Nadhani ndugu zangu watu wa Uhambule mnaona kazi kubwa aliyofanya Mheshimiwa Rais kule Hanang ya kuwasaidia wenzetu. Sisi tumepata majanga, lakini wenzetu wale majanga yao level yake ilikuwa kubwa sana. Lakini Mheshimiwa Rais hakusita. Akasema na wana Mbarali ni wanangu. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kuendelea kuwa msaidizi mzuri kwa Mheshimiwa Rais. Na kila tulipomfikia kwa haraka sana alitoa maelekezo ili tuyafanyie kazi na wananchi waweze kutatuliwa changamoto zao. Lakini kipekee utufikishie salamu pia kwa Mheshimiwa Waziri mama yetu Jenista Mhagama, kwa namna ambavyo ukimwambia matatizo amekuwa akielekeza akiwa mepesi wa kutukimbilia. Tunakuomba ufikishie salamu. Kipekee zaidi tunakushukuru wewe Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kufika hapa Mbarali. Umepita maeneo umejionea, na taarifa hapa tumeisikia kwamba kaya 44 na kata zaidi ya 6 ambazo zimeathirika kwa ukubwa tofauti tofauti. Lakini tumeona hapo zaidi ya waathirika 198 kwenye wilaya nzima. Kwa hiyo ndani ya kata hizi, kata ya Igurusi, kata ya Mahongole, kata ya Ruhanga, kata ya Chimala, Lwiwa na kule Mawindi, kote ndugu zetu wamepata kuathirika. Ingawa uathirika unatofautiana, lakini mmetuthamini, mmetukimbilia kama serikali. Lakini niwashukuru sana ofisi yako Mheshimiwa Naibu Waziri. Kila tulipokuwa tunakumbushana juu ya hili na kufuatiliana, wamekuwa wakitupa ushirikiano wa kutosha.